Anyway, sad story huwa zinapita. Kwa hiyo baada ya ile moment ambayo nilikuwa nayo ilikuwa very hard. Baada ya yenyewe kuisha nikarudi sawa. Kwa hiyo ikabidi sasa tuende tukafanye ultrasound ambayo daktari alishauri tukafanye, kwa sababu jinsi nilivyokuwa nasikia. Alafu mimi nilikuwa nasikia kwamba mtoto hajakaa sawa. Mimi nilikuwa nahisi tayari mtoto ameshageuka, kichwa kiko hapa, miguu iko chini. Kwa sababu the way nilivyokuwa namsikia, yani kucheza kwake nilikuwa sikuelewi kabisa.
Emnipe. Jua niko hospitali. Halo, halo. Aya, sawa. Naomba simu nyingine. Kuna watu wako site.
Huku masimu yanapigwa, ya masimu, kwa sababu sasa hivi niko kwenye natengeneza kibanda changu kidogo, kwa sababu lazima tu invest huku na huku, ukipata nini weka. Kwa hiyo niko kwenye ujenzi wa kibanda changu fulani hivi kidogo. Sasa hiyo siku nao ndo TANESCO alikuwa anakuja. Kwa hiyo simu zikawa nyingi, naona masimu yanaingia, naona makorokoro kibao.
Pigia TANESCO waje site, wanasema waelekezwe. Wametoka, wamefika Gobaweni hawajui site ilipo. Sasa mimi sijui. Pigia. Namba yao sinaishia na 50 na ngapi sijui. Wapigie sasa hivi.
So kichwa kiko chini kiapo.
Kichwa ni kichwa.
Kila kibofu hakina mkojo.
Nimekojoa. Kwa kichwa kiko chini kama kawaida.
So, Haya, mapigo ya moyo haya hapa. Okay, yuko tu vizuri. Mapigo yake ya moyo, tumbo, kibofu yake ya mkojo,
Ndio uti wake wa mgongo ule.
uti wake wa mgongo haya. Oh, somewhere. Yeah.
Sasa kama uti wa mgongo uko hapa
Yaani kalala hivi
hivi,
hivi. C, like letter C.
si kwa kichwa kiko hapa nini?
Yeah.
Aha.
Miguu yako hapa juu. Miguu yako hapa juu.
Hiyo ni nini?
Mguu mmoja, mguu ya pili, mguu ya kwanza.
Aha. Huu ni mguu.
Ehe.
Aha.
Na yeah. Kama ka cross. Yani kafanya ehe, yes.
Kafanya miguu hivi.
So zoezi ni kunywa maji, tembea tembea ili tuangalie njia.
Njia, sawa. Sawa.
Haya, pole.
Asante.
Nimeshaangaliwa, ultrasound iko vizuri, mtoto yuko vizuri, lakini dokta bado hajaridhika kwa sababu bado hajaona njia. Kwa hiyo kwa vyovyote vile lazima njia ionekane. Na inatakiwa ionekane ikiwa imefunga, sio tena imefungua, kwa sababu muda bado. Hapo tena nikawa na mashaka, nikawa najiuliza, haya, kwa jinsi nilivyokuwa najisikia, wakapime, wakute tena mlango sijui uko wazi muda huu, ina maana mimi nitazaa premature. Kwa hiyo akasuggest bwana niende nikatafute haja ndogo alafu turudie tena ultrasound.
Ndio huyu nataka niende naye Dodoma kwa mama, unajua? Au unasemaje? Si bora niende naye azurure kidogo. Ajue na Kiswahili. Uje ukae hapa.
Huu ubaridi wa kitu. Unaona huku kulivyo kuna ubaridi. Na nasikia raha, maana nataka nikae kwenye maji kama kwenye swimming pool hivi.
Nani? Unanichekesha. Au tuende tukaswim.
Ule muda, ile moment nataka niwe pale na tumbo langu na mwanangu, alafu bado kuna jukumu zito ambalo linasubiri, kwa sababu ile ni taasisi, TANESCO ni taasisi, inakupigia simu wewe, watu wako site hawapokei, wewe ndio jina lako limeandikishwa pale Gladness, lazima watakupigia wewe. Mwisho wa siku akaniambia, dada, tumevumilia vya kutosha, kama hamna mtu anaweza kuja kutuelekeza site, kutuleta site, sisi tunaondoka.
Halo?
Unadumbukia unasimama tu.
Au TANESCO wameshafika? TANESCO wamefika? Wamepiga sana simu, yani wamesema mpokee, wamepiga sana simu, wamesema wanaondoka.
Si utakuwa ameondoka.
Wamefika Goba Wine muda mrefu sana, piga simu hampokei. Sasa sijui tatizo ni nini. Na nyumba yangu isiwekwe umeme, hizo fujo nitakazofanya.
Na wale kuwapataga si unasikia tena? Hapo amesema akasema dada naona hauko tayari, ngoja tu mimi niondoke. Nikamwambia subiri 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 subiri. Yeye amesemaje?
Hebu niwapigie.
Hebu wapigie tena. Mwambie mpo wapi?
Shika hiyo. Tajia hiyo namba. Haya, mimi ndo nishapata haja ndogo tayari imeshajaa, ndo nataka kwenda. Kuna foleni. Foleni, nilihangaika kwenye zile korido, nikasema mwisho wa siku nikasema liwalo na liwe, kwani ni kitu gani? Muda, wacha niende chooni nikalimwage, tutatafuta, nitakunywa maji hata lita 7. Lakini namshukuru Mungu nilijitahidi, kitu kinaniambia kweli ukanywa lita nyingine, hebu kitu gani? Umevumilia vitu vingapi? Hebu vumilia. Ndo ile nikaa najaribu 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 kuvumilia. Tani. Acha nikoje kidogo. Yesu.
Akifunga tumboni ndio inaingia. Yaani wewe breathe in and relax. Usikojoe. Utaanza upya. Anatoka sasa hivi.
Oh, nasikia kama kichwa kimeanza kuja. Hivi. Nachanganyikiwa. Kiboko. Eh? Si usiniambie chochote kwa sasa.
Nivaeje? Ngoja shati vaeje?
Mi bwana, hiyo itakuwa ni ngumu. Ni ngumu.
Pole.
Kama shikia mbuyu wangu dada anataka
Yes, hapo safi sana. Njia ipo imefunga.
imefunga.
Kichwa tayari kiko chini. Yeah. So sasa hivi hapa nina amani ya kukuruhusu. Mwanzo nilikuwa siwezi kukuruhusu.
Kwa sasa hivi anaonekana sawa.
Yani
Nilivyomuona mwanangu sasa pale kwenye ultrasound, nikaona lips zake, nikaona sura yake, yani it was weird kwa sababu Henzo sikuwahi kumuona hivyo. Ila huyo eti nimekaona kasura kale kama vilipsi. Najua sina lips hizo pana kwa sababu sisi ni Wachaga, lips pana za nini? Sisi tunapewaga mikono mirefu na miguu mirefu kama nani uwanja wa Mashujaa. Hivyo ndo tunapewa. Lakini nimemuona yeye ana lips and nikasahau vitu vyote, nikasahau stress zote, nikasahau sijui kuna nani moyoni, nikasema kama wanaondoka waende, it's fine, wacha waende. Mbona nimeona uso?
Uso.
Mama yangu, ni uso huu.
Haya, hapa pua, mdomo.
Mwanangu fanana na mimi, acha kufanana na huyo bedui jamani. Yuko
Anafanya kama miayo, yani, ona hii mdomo.
ana lips, hii ni lips, hii ni macho.
Lips, yes. Hii ni pua.
Mbona pua yake ni pana Jehova, pua ya baba yake Mungu wangu. Pua ni ndefu hiyo.
Macho hivi hapa ni macho, lakini pua, mdomo, ehe.
Lips ziko wazi. Oh my baby. Oh, hizi ni oh.
Shavu, lakini nose, lips.
Yes, I see.
Yes.
Oh my baby. Ay, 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 ay.
So, sijui kafanana na nani?
Naomba afanane na mimi. Ila kwa hiyo pua hapana.
Vimacho.
Macho haya hapa, pua hapa, lips hizi. Hizo kabisa hapo nimeona. Sijui. Sidhani. Mkono.
Mikono sio shaona.
Ultrasound, mtoto anaendelea vizuri. Uzito wa mtoto saizi umekadiria kilo 2.3 ambao unaendana na wiki zake. Saizi una wiki ya almost 34 tena unaingia. Maji yako sawa, ambayo ndio cha muhimu, mapigo ya moyo yako sawa, movement za mtoto ziko sawa, placenta pia iko sawa, upumuaji wa mtoto uko sawa, damu inatoka kwa mama kwenda kwa mtoto iko sawa. Kwa hiyo tulitaka tuone kwa nini mtoto amepunguza kucheza, lakini paramita zote za muhimu zimeonyesha mtoto yuko sawa. Ila hii ni ultrasound tu, lakini anayemjua mtoto vizuri ni mama. Unatakiwa monitor movement za mtoto. Ikifika masaa 4 mtoto hajacheza, unaenda wodi ya wazazi. Ukiona amecheza lakini movement zimepungua, unabidi uje.
Kama pale nilivyokula.
Amecheza. Huyu alikuwa hajala.
Kwa hiyo niko sawa, hata nilivyoambiwa kwenye ultrasound ninywe maji kwanza alafu nirudi tena. Akawa sasa anacheza na mimi kibofu sijui ndo kilishajamu, kwa hiyo nashindwa kucontrol. Kwa hiyo kwenye kucheza amerudi yuko active sana tu.
Saizi anacheza. Tunashukuru Mungu kila kitu kinaenda vizuri. Na uzuri mtoto ana kichwa kiko chini, kwa hiyo let's give it time. Ikifika wiki ya 38 ndo tutaangalia vizuri, lakini kichwa kiko chini bado kuingia tunaita engagement. Ya kuingia huko basi. Sasa jitahidi ule vizuri. Ukiona mtoto amepunguza kucheza pia unakuja wodini.
Chakula.
Ukiona maji, ukiona damu, maumivu ya kiuno na tumbo, unakuja wodini.
Kwa maana hiyo, sababu ni mimba ya pili, kwanzia hii wiki hii mpaka hiyo ambayo tumekadiria hapa, kukitokea chochote cha mimi kujifungua it's okay, sijawahi sana, it's not too early.
Ikifika wiki ya 34 ile kusema extreme prematurity au wale watoto ambao ni njiti sana, inapungua ile risk. Kwa sababu saizi hata uzito wa mtoto ni kilo 2.3.
Kwa ni njiti tayari
Sio njiti. Yaani saizi ile hatari hata kama itatokezea chochote, labda mtoto haumsikii au umeanza uchungu, ni mtoto ambaye ana survive na yuko kawaida. Kwa ile kipindi ambacho ni hatari sana tumekivuka.
kishapita.
Kikubwa namshukuru Mungu, yote ya yote namshukuru Mungu sana kwa sababu mtoto pia alikuwa salama, hajajipinda wala hajajikunja wala hajageuka vile ambavyo nilikuwa na wasiwasi. Ilikuwa tu ni mimi na mashaka. Unajua it's very normal kwa mama kuwa anamhofia mtoto wake pale ambapo anahisi hayuko sawa. Lakini doctor akasema niko sawa and njia haijafunguka, so sina possibility ya kuzaa premature and nikafurahi. Kwa hiyo niliondoka pale na furaha tele, mtoto yuko salama, kichwa kiko chini and nimeona uso na lips zake. What else do I want, honey? Bado naendelea na ujenzi. Hali ni ngumu sana. Unajua mimi ni mtu ambaye siamini watu. Kwa hiyo obvious siwezi nikaamini eti anatoa hela watu wako site, mimi tu nimekaa. Kwa hiyo nikabidi nitembelee site. Siku hiyo pia nilikuwa nafanya leveling ya site kuhakikisha tunapata level nzuri kwa ajili ya mambo ya garden na nini, na pia kwenye kuingiza material hali isiendelee kuwa ngumu sana, tufanye kazi iwe rahisi. Kwa hiyo nilikuwa na familia yangu Maxi. Maxi ni familia Mzee Shayo, yani sio tena rafiki, sio BFF, sio best nani, huyo ni mwana familia. Na mdogo wangu tukawa tumeenda tumeangalia site pale nini.
Ngoja engineer tu atuonyeshe.
Hapa lazima upite njia.
Uko fresh? Ndo unasema kwamba litaweza kupita hivi kule nyuma? Alafu hapo unawekwa wapi?
Slay Queen. Slay Queen amekanyaga mchanga.
Ila na huku pia wanakuja kuchimba. Kama kwa hiyo kote kunakuwa
Njoo. Tata.
ule pale hivi. Huku tunawaachia mlima kama kawaida.
Pita hapa. We. Loveness.
Kwa hiyo anaweka njia ya mimi kupitia hapa.
Hapa unaweza ukapita.
Hasa pale itakuwaje?
Yeah?
Kutabaki hivyo hivyo. Hebu nyofoka huko. Nilete balaa. Ndo nasema hivi.
Ina maana mimi mwenyewe nitabaki huko hivyo.
Sio
Ambao mvua sasa ikinyesha, kwa mfano maji yakipita kule, mimi hapa kwangu kuna dimbwi.
wapi?
Hapa.
Hapa inapitaje sasa? Huko sababu tubidi kutengeneza mfereji. Hapa mfereji lazima utengeneze. Ambao kutoka kule juu ambao unaleta maji moja kwa moja.
Aya, sawa, lakini sasa mimi nasemea huko kwenye kijiko. Nikiweka ukuta ndo pona pona yangu, ila nisipoweka ukuta ina maana chochote kinaweza kikatokea. Maji yakashuka hapa kwangu, kaa nimeamka asubuhi maji yako kwenye visogo.
Huku unapita kushindia hivi. Labda udongo tu ukoroka. Lakini sio kusema maji yatapita.
Twende mkaangalia pale ndani.
Nataka nipite niingie ndani.
Si hapa unapita. Hii hapa.
Waambie watu wako. Mimi ndo maana muda mwingine sipendagi kwenda site. Yaani nimefika pale nikakuta kuna sehemu sijui kwa kubomoa kwa kukata. Kanyamaza. Nimeingia kule mfundi wa sijui ni wa umeme, sijui ni wa bomba, katindua nyumba, kachimba. Yaani oh, moyo ukaniuma, nikasema jamani hii si simenti. Wakuja kutoboa hadi hapa.
Okay, ni right?
Hii anapeleka wapi?
Wanakata hiyo washahamisha
Hii ndo anaweka hapa. Ndo ile pale. Anakata hadi wapi?
wanakata hapa.
Hii what is this?
Hiyo ni umeme.
Ndo maana sitaki kuwa site wakati wanachimbua hivi, napata pressure. Unakuta kumeshachimbuliwa hivi ngofo ngofo hivi, napata pressure. Kwa hiyo anakata mwisho hapa.
Kwa hiyo unakuja hapa au hapa?
Eh?
Mtu akuja.
Hapa sasa. Max anakuja kunisumbua, anataka choo kikamilike. My God. Yaani niache kuweka dirisha, niache kuweka tiles, nimwekee Max choo. Yaani niende pale kwenye choo nyumba yangu kwenye public pale, nitafute kichoo kwa sababu hapo ni Max anatakiwa aje aanze kutoa haja zake kabla ya mimi mwenye nyumba ambaye hela nimeitoa kuchuruzika damu. Huyu kaka hayuko serious. Oh, tutaka choo ili tufanye mambo yetu. Oh, unawezaje kuweka choo kabla yangu mimi? Hivi wewe nikwambie Max, sisi na uchaga wetu. Niweke mimi jacuzzi.
Jakuzi unaoga umelala muda wa kulala.
Ndio hapo nataka kukwambia sisi wachaga tushaweka jacuzzi.
Au mambo ni ya utoto.
Sana naona mafundi kaniwekea ni option.
Wewe katu mtu aingie chuchumaa chap chap, asimame maji ashuke au aondoke.
Za na au
Kwa dakika 6, dakika 6 utalala saa ngapi?
utalala saa ngapi?
Kwa kupoteza muda.
Kwa hapa nataka ndo waanze kuweka mambo ya wall put hapo, kama unaona mzigo ushaanza kuingia.
Mimi nashauri wangeweka hichi choo kingekamilika mapema. Sasa hivi kama mimi nataka
Max, samahani, samahani.
yaani nizindue nyumba ikikamilika naomba niite mje.
Tafadhali. Unataka uzindue kabla mimi sijazindua bro. Mi bado bro. Mi bado.
Mimi nataka nizindue ile flashing ya kwanza ile.
Kwa hiyo idea ya chumbani mmeipenda, mtaiiga.
Iko fresh. Kitanda unaweka ngapi ngapi?
Jiko bwana, mwanzo nilikuwa najua jiko dogo. Twende hivi tuangalie nyumba.
Si unaweza tukapitia hapa.
Hamna mlango tena.
Huku
Hii ndo ile exit ya watu wote. Achana na hiyo ya kwangu.
na huku.
Hiyo ni ya kuingilia. Huku ndo jikoni na pia na kukutokea.
Hii si sehemu inatoka huku tena.
Hii ni public toilet.
Ah.
Hii ambayo sasa ndo sehemu sitaki muoge, mje tu mfanye vitu vyenu muondoke.
Oh. Sasa kwa nini umeweka huku? Kwani usinge tusogezea ni mtu akiingia tu tundu liko hapa. Mtu aende umbali mrefu.
Labda hebu msikie Max anachosema. Hichi chacha cha wadada. Cha wadada. Sio kikubwa sana, sio nini sana, cha wadada.
Wao wanataka kikubwa ni
Nijaribu kuwapa hewa in case of anything, wapate hewa. Umeme ndo mtu wa umeme anamalizia kuweka, alafu ndo tu.
weka hiyo kitu.
Nimeweka unit. Kuna umeme, nini utapigwa shoti, huwezi amini hapo. Pigwa shoti kidogo.
Sasa sasa
So iko hapo.
Huyu mbona amesha ndo kimepanda hivi. Hey.
Kwa hiyo unatakiwa udongo.
yaani hapo ni mavi. Imagine ameweka sehemu ya mavi.
Kwa hiyo udongo huu unatakiwa ufunike hichi.
Sehemu yote ni mavi. Unaona?
Sababu kule hamna ukuta.
Sehemu yote ni mavi.
Kwa hiyo unajua utaondoka tu utaserereka.
Utaserereka. Kwa hiyo ule udongo unaotoka kule kwenye excavator unatakiwa uje nini kifunikwe mpaka kiwe level hapa. Huu udongo unatoka wapi bro? Usiniambie kununua.
Wewe
Hatutanunua, ni ule pale tunachukua.
sio ndio huu. Sema hapo kama kulikuwa na ukuta.
Excavator anauliza linapita hapa?
Napita hiyo.
Huyo mtu aeleze
Jamani, jamani Max, mimi sina macho sawa. Skaveta linapita hapa au likishajaza linajaza?
litapita.
Unaondoka na udongo wake.
Ah, linaenda hivi, linaenda hivi, linaenda hivi, linaenda hivi. Sawa. Sisi ukuta wetu mwisho tuko nyuma ya choo.
Wanatakiwa yaani ndio maana kwamba kipindi kile ujenge ukuta hapo kabisa.
Huyo ameko.
Yaani wa hivi yule. Ambao huyo mkubwa ili kichoo kifanyeje? Kifuniko. Yaani ule udongo ufunike.
Ungefunika.
Ili ionekane kimefunikwa hata pengine ukibaki unajua uko nyuma.
Lakini hakujaharibika kitu.
Sasa hapo ndio hofu ni kwamba kwa sababu ikikaa hivyo unaona choo kipo. Itakuwa safe.
Umesema udongo unakuja na skaveta yake,
Sasa huo kazi kubwa kwanza kule, yani kule wamalize. Kwa sababu unaweza ukakaa wakahangaika kuja huku kuseti, afu huko muda ukao ufanyeje? Muda umeisha.
ila swala linawezekanika kwamba huku kukafunikwa.
Swali linawezekanika. Kufunika. Lakini
Akaja na hapa tukapata level yetu fulani hivi ya juu. Au hapo sawa. Unajua Max ana utani sana. Yaani tumefika Max anaanza kujaji. Mbona hii sebule sijui nini? Ah, we babu yanakuhusu, mimi ndo nilojenga nyumba, kwa hiyo mimi najua hii sebule nataka iwe ina mapana 60 au mapana 180 kwa ajili ya watoto, kwa sababu ni nyumba ambayo nitatumia sana kulelea familia na kupanga uhusiano wangu, kwa sababu kusema cha kweli mimi bado mdogo. Mimi bado children. Sema tu nimewahi haya mambo ya kuwa na familia. Lakini ukisema ile miaka ya kuzeeka, kwa pili bado.
Love. Hii sebule kubwa tunaweka nini? Eh? Njoo.
Ha?
Nilikuwa nauliza sebule kubwa tunaweka nini?
Ha?
Eh?
Tuone vitu China.
Umemsikia tuode vitu China.
Wewe unaongea kama nani?
Kama Richianti.
Mamlaka
Ameongea kama Richianti. Ambao hata kubwa.
Sebule kubwa, kubwa vizuri.
Kwa hiyo Enzo hata akimbia aruke na mwenzie wahangaike. Hii kweli hii hapa kote watakosa space ya kukimbilia ndani, wasiboeke.
Kwani akimbie ndani?
Si wako wawili lazima wachangamke. Sikilizeni, zaeni ndo mtakuja kuongea na mimi hapo, nyie hamjui chochote.
Wewe wakikimbia sawa. Wewe unasema wakikimbia sawa. Wewe tatizo unatafikiri labda wanaweza wakatembea au wakawa sio watu wa kukimbia ndani.
Huna experience ya uzazi. At the meantime wakati unaongea.
Mimi mwenyewe ni mtu ambaye ni mtoto nakimbia pia.
Huna experience ya uzazi. Kwa hiyo ninapokuambia nataka wakimbie. I want them to run. I know what I'm talking about because I'm a mother.
Mamlaka hayo unaongea kwa mamlaka ya nani?
Mamlaka ya Mungu alionipa uzazi.
Kuna marafiki zangu ambao ukituona tumekaa usitarajie kwamba kuna tutatoka salama. Lazima tutasema chochote tu. Kuna Max hapo, nikaa na Max lazima tutapiga umbea, nikikaa na Deo lazima tutapiga umbea. Kwa kama kawaida yetu pale site tulimsema yule bidada, tukamchambua, tukamchambua. It was fun kwa sababu pia ni mdogo wangu, nikitoka mimi ni yeye. Kwa hiyo pia ni mtu ambaye namuonyeshaga sana vitu ambavyo napitia, ni mtu ambaye pia nashare naye kwa sababu nimemlea.
Sikilize mwandisi.
Yeye shida gani?
Sikilize madam.
Yeye shida gani?
Unasema sema tu tutakujibu.
Anatafuta sehemu ya kujisnapia, amekosa kwenu.
Anatafuta sehemu ya kujisnapia. Unajua watoto wadogo.
Kwamba site visit.
Hapo ataposti another day in sight.
And this is the inside guys, so it's possible. You, maisha ni taratibu guys, it's okay.
Hivi anayejua maisha.
Maisha yenyewe hayamjui.
Yaani mdogo wangu mimi huyu jamani.
Mwache.
Site kavaa wigi linapepea.
Slay.
Another day in sight kisha snap. Hamna vioo vile vya kufanya hivi.
Hamna kakosa.
Kakosa.
Slay queen in sight. Utajua. Yaani hapa kwa mfano site ingekuwa ina chakula. Site yenu haina chakula.
Max najua anapenda kula. Max siku ambao hata kudai chakula au hata kuambia nina njaa au akakwambia sasa ndugu yangu usikula kula hapo, hiyo siku ujue kafunga. Kwa sababu ni mtu ambaye anamwamini sana Mungu na ni mtu ambaye mara nyingi anafunga. Unaweza ukakuta kwa wiki Max anafunga mara 2, mara 3. Ni mtu ambaye ni mtu wa Mungu sana. Kwa asipokudai chakula Max, jua hapo ni amefunga.
Site hamna mtu wa chakula.
Hamnaga.
Yeah?
Hamnaga watu wa chakula site, si unajua ni nini? Hivi Max ulishakaa site? Mimi nimekaa site hapo nakwambia tulikuwa tunakunywa yale ma energy maji.
Umeteseka.
Nimekaa hata pia site ya nyumba ya mama wakati najenga Moshi.
Maskini.
Siku moja nikaenda site nikakaa, sema sasa kule si nilikuwa msichana, kwa hiyo sioni kwamba kuna ugumu wowote. Kwa site nimekaa, aidha wana mama wao ambao wanawapikia,
Sasa
ambao unajua tena sieni chakula cha site tuseme tu, yani tunakula ili tumbo lijae, ili tusife, tufanye kazi.
kwani useme ili usife.
Sogea ili tusife tufanye kazi.
Lakini mimi nimesema.
Lakini ukisema eti chakula wanapata vizuri kama sisi tunavyoendaga location tunapata chakula kizuri. Karibuni sehemu yenu.
Sehemu yetu
Hii ndo sehemu. Kwa hiyo cha kufanya hapa baada na hapo napiga balcony. Njui njui. Kinakuwa sasa sehemu yetu. Hapa naika ile nani yani culture fulani hivi. Ambapo ni kuanzia hapo unaruhusiwa kupanda kuanzia asubuhi hadi saa 4 na kuanzia saa 11 na kuendelea.
hapa nafikiri sababu ya jua
Saa 7 saa 8 utakaa hapa. Hapa chini kunayo kwingine.
unaweza ukaea nani, unaweza ukaekea ka nani ka shade fulani hivi.
Napatengenezea kashedi.
Hapa there is a, yani kuna shade fulani hivi patapendeza sana.
Hiyo yenye shedi iko pale chini.
Ah, usinipangie bana.
Kuna pale chini ndo ya shedi.
Utakaa mwenyewe hivi, utakuja kukaa mwenyewe hapa. Sisi tunataka shade, si ndio?
Sasa
Ah, siongee na wewe.
yeah.
Ah, hii ndio sehemu nyingine ya sehemu ya kujitupia ni wapi?
Usiniletee balaa.
Sehemu ya kujirusha ni wapi?
Usiniletee balaa kijana.
Lazima utuwekee sehemu ya kujitupa.